Gilly Bonny Online TV.
Zote ya mkutano mkuu huwa ni nzuri. Sisi Chama cha Mapinduzi hatujai kuanguka kwenye maandalizi, na maandalizi yetu yanakuwa na heshima na yanakuwa na watu wanapenda. Unajua, ndio maana hata watu wanakaa nje wengi sana, na hata wewe ukiangalia unaona chakula iko kwa walio nje ni wengi kuliko wajumbe walio ndani, kwa sababu maandalizi yetu siku zote ya CCM inakuwa nzuri sana, na tunapenda chama kwa sababu ni chama iliyotulia, hatuna fujo.
Kule mkoani Mara tuliona kulikuwa na harakati nyingi sana za wewe kugombea, hatimaye halmashauri kuu ikashindwa kupitisha jina lako. Kwanza ulipokeaje maamuzi yale ya chama?
Mimi mara siku zote sigombeagi na mimi nachukua hata ile jina ingeletwa, sio kwamba nilikuwa nagombea, na washindaga tu. Wanaogombea ni wale ambao wanateseka teseka kutafuta, lakini kukatwa jina ni kitu ya kawaida kabisa. Hii chama ina watu wengi, na wala usinungunike kwamba kwa sababu labda Mungu ndio mwenye maamuzi. Mungu anaweza kufanya upumzike labda na kuandalia kitu kingine, kwa sababu Mungu wa mbinguni ndio tunamwabudu. Sasa wewe ukikatwa alafu kasirike na chama, ina maana wewe sio mwanasiasa mzuri. Ukiona mtu yote anayenuna kwa sababu amekatwa au ameshindwa, ananuna, huyo sio mwanasiasa na huyo mtu hapendi Chama cha Mapinduzi. Mimi napenda chama changu, ndio maana leo mnaniona hapa.
Kuna tetesi kwamba kukatwa kwako kulitokana na figisu za baadhi ya wajumbe wa kwenye halmashauri kuu na kamati kuu. Hili unalizungumziaje?
Hiyo siwezi kusema kwa sababu sikuwa kwenye kamati kuu na halmashauri kuu sikuwepo. Kama walikuwepo ni sawa, lakini ngoja nikwambie leo ujue, Mungu aliye mbinguni, huyo ambaye aliumba sisi na ameumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Hata wewe leo nikikufanyia vibaya, Mungu wa mbinguni atakulipiza, hata kama iwe miaka 20. Kwa sababu kama kuna mtu labda alikuwa ananichukia au alifanya figisu, Mungu wa mbinguni ndiye atamlipia. Lakini mimi nitaendelea kumsemea rais wangu. Nilishahidi hata nikiwa nje, kazi anazofanya rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Lazima tumsemee na lazima tuseme na kazi anazofanya.
Mheshimiwa, wewe kama mkongwe kwenye siasa, ili swala la baadhi ya wabunge kwenda kugombea na wenyewe kugombea kwenye hizi nafasi, wewe unaonaje, kuna uhai hapo wa chama?
Na mawaziri kugombea kwenye nafasi.
Siwezi kusema kwa sababu wakati wanapita na mimi nilikuwepo, nilikuwa mneki. Sasa leo tena nikisema kwamba kuna uhai wa chama, hiyo nitakuwa naharibu. Kwa sababu mimi naye nilikuwa mjumbe, sio nilikuwa nje. Sisi ndio enzi yetu ndio tulipitisha. Lakini haina ubaya. Haina ubaya, ngoja nikwambie. Haina ubaya. Na inaweza kuongeza kasi ya juhudi za kufanya kazi kwenye Chama cha Mapinduzi. Ngoja nikwambie. Huyu waziri akiwa mnek atabanwa kwenye NEC. Kazi zake kama ni mbovu, NEC inamwadhibu pale pale. Mbunge kama haendi kwenye majimbo yake, haendi kwenye jimbo yetu kwa sababu ni mnek, kwenye NEC ndiye ataadhibiwa pale pale. Kwa hiyo wanafurahi kugombea, lakini wataadhibiwa. Kwa sababu wale wa NEC watamwambia, wewe kuna sehemu kitu kibaya, sehemu kitu kibaya, sehemu kitu kibaya. Asipojibu vizuri NEC wanamwazimia. Kwa hiyo usione kwamba wamegombea na watabanwa hivi hivyo. Lakini hizi ilikuwepo kuanzia zamani huko. Ilikuwepo kuanzia zamani.
Lakini ilitolewa awamu ya 5.
Kila kiongozi anayekuja hata mimi sasa ni mstaafu hapa. Huyu aliyekuja tujue atakuja mkoa Mara na nini. Lakini acheni wagombee, kwa sababu sitowezi kusema, kwa sababu hii chama ina watu wengi. Na hata wakigombea pale, kwa nini watu wana wasiwasi kwamba mawaziri wanagombea? Kwa nini wana wasiwasi wabunge wanagombea?
Watu wana wasiwasi kwamba wanafanya kazi za wananchi na wanatekeleza kazi za wananchi, lakini wanaacha kazi za wananchi wanaingia tena kwenye kazi zingine.
Na kwa kuongezea, NEC ni kikao cha juu ambacho huwa kinafanya maamuzi ambayo yanapelekea wakati mwingine, ndio maana wale ndio wajumbe ambao wanaweza wakamleta rais na wakajadili mkuu wa mkoa, wakajadili waziri. Sasa waziri atajadiliwa kwenye kikao ambacho na yeye mwenyewe yupo
Ngoja niwaambie waandishi wa habari, hii mnisikilize vizuri. NEC ni kitu kikubwa. Lakini wengine labda walikuwa NEC, ndio maana NEC haikuwa vizuri, lakini kama waziri wakiingia na wabunge wanaweza kuchangamsha NEC sana. Kwa hiyo ngoja hata hawa watu wakiwa wanatoa maamuzi kwenye NEC, mawaziri na wabunge waweze kutoa maamuzi tofauti na NEC. Unasikia bwana? Kwa sababu sio wote watakuwa mawaziri na ni wachache sana watakao kuwa pale. Lakini NEC ujue, ngoja leo nikwambie, msikilize hii. Waziri na wabunge watakuwa wachache sana. We katibu wa mkoa ni MNEC. Mwenyekiti wa mkoa ni MNEC. MNEC wa mkoa yumo. Sijui unanielewa. Kila mkoa wanatoka wangapi wangapi?
Watatu.
Sasa ji wewe mbunge amegombea kwenye viti hiyo viti 20. Wewe kwenye mkoa wako si ndio unatakiwa uwakilishe shida zako? Wale wamegombea viti 20.
Sasa wewe hawezi kufanya lolote kwa sababu kila mkoa ina waneki wangapi wangapi, na bado kama sisi Mara sasa tunafurahi sana. Tuna mwenyekiti wa wazazi taifa anatokea Mara na anatokea Rorya. Sasa leo nimwambia sio, huoni hiyo ni furaha?
Bwana Mheshimiwa namba 3, mkutano huu unaenda kumchagua mwenyekiti wa CCM kwa mara nyingine. Mwenyekiti aliyepo amemaliza mwaka mmoja kwenye nafasi ya uongozi wake, na kesho kama sio leo inshallah ataenda kuomba tena nafasi. Kwanza naomba uzungumzie mwaka mmoja wa mwenyekiti wa CCM wa mwaka huu, umeuonaje na matarajio na wito wako wewe kwa wa ujumbe wa mkutano mkuu?
Hiyo na hiyo napenda sana. Hata nyinyi waandishi wa habari mmeona kazi aliyofanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza madarasa aliyojenga. Sasa hizi watu walikuwa wanakimbizwa kuhusu kuku. Kuku. Watu walikuwa wanakimbizwa kuhusu miogo. Una debe lako inakamatwa kwa sababu wanataka karo shuleni. Wanajenga madarasa, lakini hiyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan amefuta. Madarasa yapo vizuri mpaka wanafunzi ndio wanapelea. Hiyo kwanza ni katika mwaka wake hiyo ambaye mwenyekiti. Ya pili, mwenyekiti ametujengea hata kitu ambacho ilikuwa siwahi kusikia Tanzania hapa. Inaitwa sijui madarasa ya sinikizi. Mimi nilikuwa siyajui.
Shule shinikizi.
Shule sinikizi. Sikizi ndio safari nimeyaona. Miaka yote kwanza nimekaa kwenye siasa miaka 20 sijawahi kuyaona. Kwa sababu nimeanza siasa nikiwa mwenyekiti wa vijana, nilikuwa mdogo. Nyingine, sasa hivi mnaona zahanati zimekuwa safi. Mahospitali yamejengwa, vituo vya afya vimejengwa, barabara yanaendelea. Sasa hii treni, je, treni inaendelea. Yako mengi sana. Sasa mwaka moja amefanya kazi kubwa sana na anaendelea kuchapa kazi. Tuendelee kumuunga. Na leo hapa ninajua wajumbe wanataka kumpa kura zote za ndio. Na kama kuna mjumbe ambaye anawaza mawazo yake binafsi, huyo Mungu amlaani.
Asante sana. Asante.
Nakuelewa. Kama unavyoona unaanza. Unaonaje hali ya chama kwa sasa na maandalizi ya mkutano kuelekea mkutano huu?
Chama kiko vizuri. Chama kiko kwenye mikono salama, na alama ya kwamba chama kinaenda vizuri utaiona kwa namna ambavyo chama kinaendesha shughuli yake, lakini pia kwa namna ambavyo chama kinaisimamia serikali yake, kwa sababu hiki ni chama dola, ni chama kinachotawala nchi yetu kwa sasa. Na alama kubwa ya kwanza kwamba chama kinaendeshwa vizuri utaiona kwenye mchakato wa uchaguzi ndani ya chama. Tumeendelea kuwa chama pekee katika taifa letu ambacho kinaendesha na kusimamia mchakato wa demokrasia bila kuyumba. Miaka mitano ikifika, tunachagua viongozi kuanzia chini kabisa, kuanzia ngazi ya shina, kwa mchakato wa wazi, kwa mchakato wa kidemokrasia. Na nadhani kama mmekuwa mkifuatilia mtakuwa mmeona hilo likitokea. Watu wanachuana kweli kweli kuanzia ngazi ya shina na mpaka leo tumefikia ngazi ya taifa ambapo tutachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri kuu ambao wanatokea kwenye kundi hili, tunaita kundi la kapu. Kwa hivyo tuko vizuri. Hii ni alama tu mojawapo kwamba chama kiko imara, chama kinaenda vizuri na chama kiko salama kabisa.
Kigwangalla, unajinasibu kama mwanasiasa mahiri, mwanasiasa mjenzi wa hoja, lakini tumeona kwenye uchaguzi huu makada wenzako wamechukua fomu, wamegombea, wewe umejitenga kabisa na mchakato wa uchaguzi huu. Je, hofu ni kwamba umeogopa kupima kina cha maji au ushawishi wako ndani ya chama kwa nini umesita?
Kwanza sijinasibu kama mimi ni mwanasiasa mahiri. Watu wengine wanapaswa wanione hivyo kama wananiona hivyo na kama kweli niko hivyo, lakini walau itoshe tu kusema kwamba mimi ni mwanachama mkongwe wa chama hiki, nimezaliwa kwenye chama hiki, nimelelewa kwenye chama hiki na nimepata bahati lakini pia fursa na heshima ya kuwa kiongozi katika chama na serikali kwa muda sasa na katika umri mdogo sana. Lakini hilo la pili kwamba kwa nini sikujitokeza, kiukweli nimeona niwaachie wenzangu waende wakaniwakilishe. Unajua demokrasia ina pande mbili. Ina pande ya kwanza ya wewe mwenyewe kujitokeza kuchaguliwa, lakini kuna upande wa pili ya wewe kujitokeza kuwapigia kura wenzako. Kwa hivyo sio lazima kila siku ujitokeze kuomba nafasi ili uchaguliwe. Tuko wengi. Chama hiki ni chama kikubwa kama nilivyosema awali na kina watu wengi, na umeona waliojitokeza ni zaidi ya 2000 na walioletwa ili tuwachague wanazidi 200. Kwa hivyo haikuwa na ulazima lazima mimi niwemo miongoni mwa wanachama wenzangu waliojitokeza.
Recently umeonekana kuwa mkosoaji wa baadhi ya maamuzi yanayokuwa yanafanywa kwenye serikali kiasi kwamba watu wengine
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.